Unit of course ni baggy soma man ama son of a stunner opa na dai tushindane kustand alibad yo feel the bat.
Soma lebo hiyo. Jamaa sasa amekuwa ni mtu wa mashaka, mashaka na mashaka. Katika sehemu ya hapa 49 tupo mwisho mwishoni. Road to final wiki ijayo. Haya bana.
어딜 간겨?
Sasa ameenda wapi tena jamani na huyu mtu? Mama ametoka kule sasa amekuja hapa kwa sababu mzee yule alimwambia kwamba atamkuta hapa. Sasa mzee kumbe alikuwa ametoka. Hii aya, anakuta mama kashafika. Sijui hata alikuwa amepitia wapi bana. Naye pia kuna sehemu pake alikuwa amepitia. Lakini amerudi na mangeo. Karudi huko ovyo, mwangalia hapo usoni.
상처가
Nini kimetokea hapo usoni kwako? Kavile sijui kapigana. Anasema nikawa tu nimeanguka anguka huko.
있고.
Wewe sio mtoto bana. Hebu sasa kwa mwangalifu.
눈이 퉁퉁 부었네.
Anasema macho yako amenywea. Nilikwambia kwamba usilie.
그긴 누가요?
Hapana bana, hata mimi sijalia hata.
밖에 안 울었어.
Ni kidogo tu ndo nimelia. Mzee sijui nini ambacho kimemkuta huko bana. Anyway. Sasa hawa wana Google kuhusu ndoto za watoto kwamba watoto wanapendaga basi kutamani kuja kuwa kina nani wakiwa wakubwa.
보면
Wengi wao mfano kama mimi zamani kwa natamani kuja kuwa mwanajeshi zamani, yani unajua ile ni hivyo. Japo kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikuwa na kitamani ni kuwa DJ. Niwe DJ. Kama naweza kuwa DJ basi leo ningekuwa mwanajeshi.
하라고.
Lakini ilikuwa lazima tu niwe DJ, lazima piga pindua pinduka. Ilikuwa lazima tu nije kuwa DJ. Mambo ya usoja hiyo ilikuwa tu lakini DJ ilikuwa uhakika anyway. Na sina mimi huyu hapa nipo live kama kawaida.
좋은
Pambana ndoto zako na Mungu ni mwema sana mpaka mwisho.
선생님 함께
Bidii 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 bidii. Anyway.
나도.
Sasa basi ulijiongeza.
선생님께서
Na pia alimuomba binti kwamba
하고
awepo pia katika ishu ya hilo darasa,
그럴까?
예.
kwamba naye pia aje kuonyesha mchango wake.
그러면 통화기를 여기다가 하고.
너무 좋은 생각이다. 우리한테 마음 열어준 거에 대한 보답을 어떻게 해야 할까?
Siku iliyofuata binti alikuja kutoa taarifa kwa Kamili.
잘 됐네. 가서 재능 기부하고.
Kamili alifurahi sana na alionyesha nia kwa support. Na hata binti alipata wazo kwamba sio mbaya kama akimtafuta yule ambaye ni mdogo wake ambaye ni mchoraji.
여보세요?
Halo?
웹툰을 가르치라고?
Eti nataka mimi nije kufundisha kuchora.
알았어, 내가
Akampigia pia na shoga yake mwingine ambaye ni barista.
취지가 좋잖아.
Barista ni wale wataalamu wa kutengeneza vinywaji sana sana gahawa, ni kahawa.
다 바빠. 나 인기
Kwa hiyo ukimwona mtoto hapo mtani kwenu ama kijiweni ambaye anatengeneza kahawa, basi yeye anaitwa barista.
뭐 뽑아줄 거야?
Anyway, sasa Chile amebishabisha kwamba haezi. Binti akamwambia natosha, natosha. Kila mmoja ameongea naye ni kwa muda. Anasema naomba kila mmoja kuongea naye kwa muda wake.
아이
Akiwaomba kwamba waje kwenye kijiji hichi. Sasa nataka mimi niwafundishe watoto martial art. Anasema ndio, nitafurahi kama itakuwa hivyo na nitashukuru sana.
준비하겠습니다.
Sasa Yuna amekubali. Yatakuwa ni mafunzo kwa siku moja, madarasa la siku moja. Kwa hiyo ilibidi taarifa zisambazwe, wanakijiji waone ama kila mzazi aone kama wataruhusu watoto wao, basi kuna darasa kwamba siku hiyo wahudhurie. Kutakuwa na uchoraji, kujifunza uchoraji, kujifunza ngumi, kujifunza nidhamu. Sasa jamaa anasema kesho ni siku wenyewe. Natumai kabisa mambo yataenda fresh na kila mzazi atamruhusu mwanae ni kwamba ashiriki katika hilo darasa. Lakini binti anamtegemea ndugu yake yule ambaye ni mwalimu wa uchoraji kwamba aje. Sasa kama asipokuja atakuwaje anyway. Lakini pia alimwalika na shoga yake yule rafiki yake yule. Sasa ni siku nyingine mzee kaamka.
아이고,
Na tena jamani, huyo mlango umegongwa. Anashangaa mna mtu, lakini ghafla chini kumbe kuna ujumbe. Aliyegonga aligonga tap, alafu akawa ameacha ujumbe, karatasi hapa. Kila mwanakijiji ni kwamba amesambaziwa katika mlango wake. Ni kuhusu darasa la ujuzi, darasa la Songsane. Hii kwamba Hongaka anakuja kwenye hichi kijiji. Mzee aliona karatasi hiyo kwamba kutakuwa na mwalimu wa uchoraji ambaye anaitwa Hongaka. Hongaka si kijana wake, yani mdogo wake na yule binti.
Basi mzee akawa amefurahi sana. Na binti akafanya makusudi ili mzee ajue kwamba kijana wake anakuja. Na binti ndo ambaye alikuwa amegonga pale.
다녀오겠습니다.
Sasa wacha sisi twende mzee. Mzee alishatoa ruhusa ya siku moja kwamba wafanye hilo darasa. Je, watoto watajitokeza ama wazazi wataruhusu wanao watoto wao kushiriki hilo darasa? Chale amekuja.
그러니까.
Amekuja na rafiki yake na binti.
와, 살다 보니 성산마을을 다 와보네.
Anasema sikuwahi kuzania kwamba ipo siku ningekuja kwenye hichi kijiji cha Seongsan. Akaambia nashukuru umekuja rafiki yangu.
이리 와줘 참으로
Tunashukuru sana kwa kuja hapa, mmetenga muda wenu licha kama mko busy.
친구끼리
Anasema msema tu bana, sisi ni marafiki hata hivyo. Kiuchi lake mcheki una, ukaya anampendaga yuna kinoma.
가요.
Sasa tulini ndani.
가시지요.
Sasa alifunguliwa namna hiyo. Sasa unafika hapa karibia na darasani, karibia na darasa, wanashangaa kuko kimya.
설마 신청자가 없는 건 아니지?
Labda hakuna mtu wote ambaye alikubali kwamba wazazi hawajakubali kuwaruhusu watoto wao kuja katika darasa. Ikabidi waingie katika darasa ile hapa. Kama imekuwaje? Bwana yeye makofi. Kumbe ilikuwa tu ni kama ka surprise. Watu walishaingia kitambo sana. Hawa ni wanafunzi, lakini pia ni watoto wa hichi kijiji. Watafundishwa mambo mbalimbali. Japo itakuwa ni kwa siku moja na mzee ameruhusu.
전부 문화교실에 온 것이요.
Sasa wote mko hapo kwa ajili ya darasa hili, darasa la ujuzi, wanasema ndio. Darasa ambalo litakuwa na mambo mengi mengi tu kujifunza, ujuzi mbalimbali. Sasa jamani, tuanze darasa letu. Waanze masomo ya.
에이, 아가씨!
Hey, agashi da. Ukamshika vibaya mwanamke huyo amekwidwa. Sasa huu ni mfano kwamba ukikosea waache kushika watu kizembe. Lakini huyu hapa ni yule barista, mtaalamu wa kutengeneza vinywaji sana sana gahawa.
네, 상자를 한번 잘 봐주세요.
Sasa angalieni jamani kwenye screen hapo kwenye kioo.
신기하죠?
Hii imetulia.
근데
Mkibonyeza hapa hii inabadilika. Ni uchoraji wa kwenye mashine.
여러분들이 직접 한번 그려볼까요? 자, 시작!
Uchoraji wa ndani wa mashine.
하나!
Uchoraji wa ndani ya mashine newe.
돌려서.
Lakini pia kujifunza ngumi.
돌아서 팍! 에이, 힘있게 빡! 빡! 그 다음에 하나, 둘! 마지막 하트!
Sasa jamani, hapa tunatengeneza ishara ya moyo.
저게 어찌 하트란 말인가?
Sasa moyo unatengenezwaje hivyo? Huyu alikuwa anataka aonyeshe na kijiji. Atengeneze eti umbo la moyo. Sababu ni kwamba mimi nipogo vibaya kwenye kutengeneza vitu kama hivyo, lakini nipo vizuri kwenye kutengeneza vitu vya upendo upendo. Hao wanatengenezeni ishara ya upendo. Nani ambaye anataka ushauri kuhusu mahusiano? Binti anajua kuzuga huyo.
동그란
Cha kwanza alichukua ameambiwa afanye ameshindwa anyway.
진한 눈썹은 더 과감한.
Mambo yanazidi kunoga. Basi binti anamkuta mtaalamu yuko busy. Licha kwamba ana mwenge uchali, lakini da akiwa kwenye sekta yake ni kwamba anakuwa yuko vizuri sana. Anasema hii kumbe kwenye sekta yake anafanya poa namna hii. Ndio sio hapo sahihi. Yule nini ambacho unafanya hapa? Mzee anakuja kumwona kijana wake. Wewe mwanae. Na chelea anamkubali mzee tofauti kidogo na sister. Sister yeye kaamua kumind.
새 것을 배우는 것만큼 옛 것을
Sasa kinachoenda kufanyika hapa ni kujifunza
우리의 옛 것 중 것이 인사라 생각합니다.
kwamba tunaamini katika tamaduni zetu.
헌데 가장 실천하기 어려운 인사가 있으니
Lakini kuna kitu ambacho ni ngumu sana.
스스로의 잘못을 인정하는 인사.
Lazima ujue kwamba umekosea na uombe msamaha. Sasa mfano ni wapo wanaonyeshwa. Kama mtu ukiomba msamaha lazima, yani mtu ukikosea lazima uombe msamaha. Mfano ni kama binti hapa. Kwa anapita pale kampamia huyu.
오호, 그 사람을 쳐.
Wewe unipamia, siombe msamaha. Ha.
Sitaki kuomba msamaha. Sikuombi msamaha. Mtoto akacheka sana.
없는 자리를 보아.
Ni kama igizo fulani, lakini igizo ambalo linafundisha. Wewe, hebu kuwa mnyenyekevu. Niachie. Niachie. Piga ngumi pwa. Sasa watoto wanacheka kinyama yani. Huu ni mfano kwamba ukikosea basi omba msamaha.
예의
Sasa huyu amekosea alafu hataki kuomba msamaha. Sasa huyu anatakiwa apatiwe adhabu jamani, apatiwe adhabu huyu. Basi atahukumiwa kwa kuwa amekataa kuomba msamaha. Oh jamani, msinihukumu jamani. Ningejua ningeomba msamaha kwanza mapema. Nisameheni. Kwa ndo kama hivyo.
어떻습니까?
Sasa
잘못한 일이 있다면
inabidi tuombe msamaha tukiwa tumekosea. Au mnasemaje? Ndiyo.
인사란 말 그대로
Anasema kinachotakiwa ni kwamba ubinadamu uwepo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi natumai kabisa kwamba mtajifunza kupitia matendo yenu, kwamba watakuwa makini zaidi na matendo yao.
먼저 인사를
Mtoto amefurahi na hii midoli hapa mbele sio mbaya, katika kijiji ambacho nakiita Sangsane. Sasa walishamaliza igizo ile hapa. Kiukweli ulikuwa amekuwa vizuri sana, nilifanya babu kubwa, watoto walipenda.
들의 열연
Sema ndio ambao wanastahili sifa zote yani.
조금이나마 아이들
Natumai kabisa kwamba yote ambayo tunafanya yatawasaidia madogo.
마음.
Peter sema ndio na uhakika kwamba madogo wamehisi kuhusu upendo na hata wanakijiji kwamba wamejua kuhusu upendo.
있는지.
Ya sema lazima nifikirie kuhusu vitu vingine, kwamba vitu ambavyo naweza kufanya kwenye kijiji. Ghafla ni buki eh.
무슨 일인데 그러느냐?
Tatizo ni sasa? Hem, mtu harakishe njoo bana. Ameletwa mbio mbio. Alijua labda kuna shida, kumbe ni surprise. Huyu ni kiongozi na hata madogo anajua. Licha kwamba kwa sasa kiongozi ni babu yake, lakini katika siku zijazo huyu ndo ambaye atakayewaongoza. Kwa hiyo hawana budi kutoa asante yao kwa kiongozi wao ajaye katika siku za mbele.
형님께 쓴 편지입니다.
Tumeandika pia na jumbe kwa ajili yako. Wameandika pia na ujumbe ama barua. Maneno yako hapo hivi kwamba ni book, nataka nikiwa mkubwa niwe kama wewe. Nimejifunza vingi zaidi kwenye maisha yangu. Haya ni maneno mbalimbali. Watoto wakishukuru, da, inapendeza, inavutia sana kufanya kitu alafu watu wakajua. Yaani unafanya kitu alafu watu wanaelewa ama wanathamini. Hiyo yani nakupa moyo sana tu yani. Kuta muda mwingine unafanya kitu alafu hata watu hawathamini, kama vile watu hawaoni. Pumbavu kweli yani. Uthamani bana unaonyeshwa na watu. Licha kama muda mwingine inabidi mtu aonyeshe thamani yako. Yani unaonyesha kwa nguvu. Kama wasipotaka kukuthamini basi unajithaminisha wewe. Ewane, bado tupo sambamba na jamaa ka fresh sana. Sio mbaya.